Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi waman ihtada bisunnatihi biihsanin ila yaumi ddin, amma ba'd. Yaqul Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Ndugu zangu katika imani, twalianzia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, tukiziomba sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ahalize na sahabaze na Waislamu wote kwa ujumla watakaoishi katika ulimwengu huu kwa kufuata maelekezo yake ambazo ndizo suna zake kwa ufahamu wa as-salafi salih. Ndugu zangu Waislamu, maneno ambayo tuliyoanzia ni maneno ambayo watakayoyazungumzia watu wa peponi pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapowauliza watu wa peponi baada ya kuikaa ndanimo humo na kutamata neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawauliza, je, mnahitaji tuboreshe ama tuongeze zaidi kwa raha mnazozipenda ama mnazozitumia katika pepo hiyo? Ndipo watu wa peponi watasema alhamdulillahi alladhi hadanana lihadha, kwa kweli tunamshukuru Allah, alhamdulillahi hadanana lihadha, tunamshukuru Allah kwa haya ambayo aliyotuandalia. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na haliwezi likamtokea mtu ama akalipata mja wake Allah isipokuwa lile ambalo alilolikusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno watakayo mjibu Allah subhanahu wa ta'ala watu wa peponi, na nikaitoa aya katika Suratu Namli pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mwanadamu ukikaa chini na kuzitafakari neema alizokupa Allah, riziki alizokuruzuku Allah, matokeo yanayojiri na kutokea mbele ya macho yako na jinsi alivyokuumba Allah, la tuhsuha, huwezi ukafika kwenye komo ama kwenye ukomo wake Allah wa neema ziwapa waja wake. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allahu akbar. Alafu akamaliza katika aya akasema, inna Allaha, hakika kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala la ghafuru rahim, Allah zidi ya waja wake ni mpole, ni mwenye kusamehe. Ndugu zangu Waislamu, leo tunagusia dakika 10 hizi kuhusikana na neema aliyotupa Allah sisi viumbe vyake. Awal neema ya kwanza ambayo aliyokutunuka nayo Allah aliyokupa wewe ni neema ya Uislamu, neema ya kumjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walitafuta wengi neema hii, wakiwemo wafasaha, mawaziri, maraisi, matajiri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuweza kuwazawadia neema hiyo. Mimi na wewe ndugu yangu Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala katuzawadia, katupa neema hii ya Uislamu, neema ambayo ni neema iliyokuwa kubwa kwa wewe ambaye ni Muislamu lakini huitambui, hujui neema uliyokuwa nayo. Ndugu yangu Muislam, neema ya viumbe wake Allah katika yale ambayo aliyotumba nayo Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa neema kubwa kubwa ni neema ya afya. Ukakuwa na afya na siha nzuri, kiwiliwili chako kimetimia, hakina majeraha, hakina upungufu. Hiyo ni neema iliyokuwa kubwa. Wallahi ndugu yangu Muislamu, na kuomba hapo ulipo uweze kufumba macho yako kwa dakika 5 tu, alafu utizame neema yake Allah aliyekuzawadia wewe. Ni wangapi vipofu hawaoni, wanatamani wangeona kama jinsi unavyoona wewe, wakaswali tu rakaa mbili za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe Allah ametuzawadia kila kitu, katupa afya, katupa Uislamu, tunatamata, tunakwenda huku na huku, lakini itamalizika siku, wiki, mwezi, haujapata nafasi ya kusali raka mbili ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tufikirie hilo mara kwa mara. Tembeleeni wagonjwa hospitalini, wanahitaji waweze kutoka na kutembea, wasipati yale ambayo wewe unayoyataka sasa hivi, labda pesa, labda mambo ambayo unayafikiria, wao wapate tu afya ya kuweza kutaraka, yani kutembea na wao waonekana wako mjini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewaziwia. Ndugu yangu Muislamu, wakati uliokuwa mzuri ni wakati wake Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndio wakati sahihi. Ama ule wakati wako wewe unaotafuta kwa maslahi na nia na hirsi na juhudi, ukachukua ukapiga ukaua, ili uwe kama yule, ukautumia wakati wako, sio wakati aliyoupendelea Allah subhanahu wa ta'ala, hutaupatia faida. Ndugu zangu Waislamu, leo tunatembelea na suala la kumshukuru Allah kwa sababu jamii nyingi sana tumeshindwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bali wengi tunafikia mpaka kukufuru na kuasi neema alizotunuku Allah subhanahu wa ta'ala. Yumkinu shukra lillahi ala ni'mati, inatumakinia sisi Waislamu ama mtu yoyote yule kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake, na neema hizo alizokupa Allah utaweza ukazishukuru ama ukazitumia katika njia ya kushukuru katika mambo matatu. Jambo la kwanza, muallifu akasema bilqalbi, utaweza ukamshukuru Allah kwa moyo wako. Vipi mtu ataweza akamshukuru Allah katika moyo? Bilimani walkhushuati walmahabba, mtu utaweza ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa imani, kwa kuongezea imani, kile ambacho unachokiona moyo wako unaingia na imani walkhushuati, na ukakuwa na khushuu, ukakuwa na unyenyekevu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, walmahabba, na ukakuwa na mapenzi makubwa mbele yake Allah pia na katika viumbe vyake. Ndio maana utasikia mtu huyu mtu bana ana mapenzi makubwa. Kwa sababu gani? Imani na kule kumshukuru Allah, bimaana Allah amekutunuku wewe, kakufungulia riziki ya kipato chako, mahaba ya kumwonyesha kama kweli Allah ninakushukuru. Unawapenda ndugu zako, unawashirikisha ndugu zako, unafanya muamala njia, lakini sio zama hizi tunazoishi sasa leo. Watu wengi tumekuwa na ubakhili, watu wengi tumekuwa na ule umimi. Hauwezi ukamvuta ndugu yako ukamfundisha ndugu yako ukamwonyesha njia ambayo uliyoipitia wewe, lakini na ulimwengu leo mbadilika, mahasidi ni wengi. Utasema utamchukua huu anaenda kukuharibia, lakini tuwe na nini? Tuwe na shukrani ya mahaba, tuwe na shukrani ya kumwonyesha Allah bil imani wal khushuati wal mahabba. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni katika sehemu moja ya imani.
Ama ni katika sehemu moja ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu nyingine ni katika ulimi walisani, mtu utaweza ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ulimi wako, lakini wengi tunakufuru katika neema alizotupa Allah kupitia huu ulimi wetu. Anasema aje? Bilhamdi, kwa kumuhimidi Allah, kwa kumfanya istighfar, kwa kumshukuru Allah, kwa kusema alhamdulillah, ukamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Wadua, ni hivyo hivyo na kwa dua ukasema ya Rabbi, nakushukuru katika neema ulionipa, kama neema tuliyoizungumza mwanzo. Watu wa peponi watasema aje? Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Hii ni neema ambayo inatoka katika nini? Katika mdomo wa nini tena? Wa takbir, na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala katika neema alizokupa. Lakini wengine wamepewa neema, wengi tumepewa neema na tukamkufuru Allah kutokana nini? Na ndimi zetu. Kwa nini tunasema kweli, mimi Allah bwana amenijalia, kama jinsi alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Fajr, pindi mtu anapopewa njia za kufunguliwa, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama, mwanadamu anapofunguliwa njia zake, neema inatanda, neema inakuwa kubwa, anakuwa anasema mimi kweli Mungu afanye nini? Amenitunuku. Anasahau kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana, pale ambapo Allah anabadilisha hali ya riziki zake, anasema Mungu vipi, mbona umenisahau? Kwa nini? Wanadamu wengi tumekosa kumshukuru Allah katika ndimi. Mtu mwingine pesa anazo, lakini kumwambia toa min ajli llahi, bwana, hali ni ngumu sana, na hali ya kuwa anashindwa kusimisha tu kweli kweli, bwana, alhamdulillah, Allah amenijalia, lakini kweli hichi ni nacho kina malengo fulani. Tu tunasema hivyo ndugu zangu, ili Allah azidishe. In shakartum lanazidannakum, mkimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi pia na katika ndimi zetu, Allah anasema aje? Nitakuzidishieni. Ndugu zangu Waislamu. Na jambo la tatu, biljawarih, katika vitendo. Wengi hatufanyi vitendo ndugu zangu Waislamu, wengi tumekuwa mabakhili katika swala la vitendo, kwa sababu neema yake Allah subhanahu wa ta'ala istadam, inatakana mwanadamu uitangulize. Ndio maana Allah akasema katika ndani ya Qur'ani kutokana na riziki pale anapokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kile ambacho alichokuruzuku Allah kitowe katika shukurani yako katika vitendo, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa. Leo Waislamu wengi tumekuwa mabakhili, ndio maana riziki zetu zinazidi kutitia. Kwa nini? Tendo la kushukuru katika vitendo limetoweka katika wanadamu. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni shukurani ambayo tunayokusudia leo. Wengi tumesahau kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma al-ahadith kathir, ama hadithi ambazo zinazungumzia mlango huu wa kushukuru ni hadithi nyingi nyingi sana, ila nimechukua hadithi moja tu ambayo inayozungumzia tuhaddith binicmati llahi au binicmati llahi ani shukr, kuizungumzia neema yake Allah subhanahu wa ta'ala katika kumshukuru. Watarakaha alkufru, na kuacha kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi tunamkufuru Allah katika neema alizotupa tukasahau kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu akasema muallif, Allah hauwezi ukamshukuru Allah man la yashkuru nnas, kwa yule ambaye asiyewashukuru wanadamu. Kumbe ukitaka kujua kwamba Allah anastahiki aweze kushukuriwa, ni wewe na mimi tuwe tunafanya nini? Tunashukuru katika kile kidogo tunachopeana sisi kwa sisi, ndio tutamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala.
Unamwona ndugu yako anakuja anakununulia kitu, mshukuru Allah na pia mwambie dua ndugu yako Muislam. Lakini leo Waislamu tumekuwa wabakhili, leo Waislamu tumekuwa binafsi, leo Waislamu tumekuwa ni mimi, hichi ni changu tu, sio chako. Hapo hatujamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, kama gisi alivyo tuelekeza na akatufunza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, qad alimana, alitufunza Rasul sallama anna shukru lillah, kwamba kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala an yakuna ala kulli hali kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala iko katika sehemu zote, hali zote, hali yote itakayokukabili wewe udumu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli ni'matihi, katika neema zake atakazozikupa, ikiwemo ni shari, ikiwemo ni raha, ikiwemo kila kote kile ambacho kitakachokusibu kwenye muda wako wa kimaisha. Tusimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kufru tuiache, tuweke pembeni, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema ambayo aliyokupa, na Allah subhanahu wa ta'ala atatubadilishia hali zetu, kama gisi wanavyosema Waswahili, hali haidumu, hali huwa yenye kubadilika mara kwa mara. Faqala fi hadith alladhi, na amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo waliipokea hawa ambao nao wazungumza, rawahu Muslim wa Ahmad wa Tirmiz, imepokelewa na Imamu Muslim pia na Imamu Ahmad na Tirmiz, anasema kwa uhakika, inna Allaha la yarda an ibadi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala harizii kwa mja wake kula. Lazima tumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema aliyotupa. Kile alichokupa wewe umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuwe na sifa ya kumshukuru, tuzingatie.